Timu nyingine, ingawa wanakuja mwakani tutakutana nao kwenye daraja ya kwanza, lakini kwenye Premier League, lakini bado wanatakiwa wafanya kazi ya ziada.
Nusu fainali mbili inaashiria nini kuelekea target ambazo kama uongozi mmejiwekea kama wanasimba?
Na tumewekea kwanza tujue kwamba mechi hapa inachezwa hapa au inachezwa Zanzibar, tujue kwanza, lakini nilikuwa nataka ichezwe hapa maanake tuweze tukajaza uwanja Zanzibar, uwanja wao 15,000 20,000. Kwa hiyo tunajaribu ili wapenzi waweze kufaidika na kuangalia nusu fainali.
Sawa. Inaashiria nini kuelekea mchezo wenu wa nusu fainali dhidi ya Stellenbosch?
Inshallah tutashinda, maanake sasa hivi timu iko vizuri na timu ingawa ni sio ya muda mrefu, ya mwaka moja tu, lakini mwalimu anafanya kazi ya ziada, wanaelewana wachezaji. Kwa hiyo tunategemea Mungu akijalia tutaweza kufuzu na kufika fainali.
Sawa, neno kwa wachezaji kuelekea michezo hii miwili ya nusu fainali, pengine wapi waboreshe ili waweze kuwapa furaha wanasimba?
Hiyo sasa kazi ya mwalimu, lakini nataka kuwahamasisha wachezaji tu kwamba waendelee. Nafasi kama hizi hazipatikani na kila mchezaji anatakiwa ajivunie kwamba na yeye alicheza fainali kwa kombe hili. Kwa hiyo wanataka waongeze bidii ili wajue kwamba siku moja nao watahadisia wajukuu zao kwamba mimi mwaka 2025 nilichezea fainali ya kombe la shirikisho.
Sasa umoja wenu kama wadau wa Simba wa muda mrefu unaashiria nini kwenye hii safari ya Simba mafanikio?
Ni kweli kwamba sasa hivi tumeacha matatizo yetu kama tunazo, sidhani kama kuna matatizo yote, lakini tunajenga umoja na umoja ni nguvu, na nawashukuru wale wote ambayo walikuwa wana bifu kidogo wameacha na kushughulika na umoja. Umoja ni muhimu sana.
Mzee Azim, Mechi ya iliyopita South Africa tuliona ulitamani upate ndege mashabiki wa Simba waweze kwenda kusapoti Simba ikiwa South Africa, ikiwa kule Misri. Sasa hivi South Africa hapa ni karibu. Je, unatamani kutoa msaada wako wote kwenda kusapoti timu?
Ni kweli tunajaribu, lakini bado hatujajua kutoka Afrika Kusini kwamba watachezea mji gani. Tumejaribu kuzungumza ili tuanze kushughulikia ndege, lakini hatujui kwamba atachezea Cape Town, atachezea Durban. Kwa hiyo tunasubiri kwanza tupate majibu, alafu ndio tuweze tukashughulika hiyo safari.
Shukrani mzee. Shukrani.
Asante sana.
Kwa kwanza goli zuri sana. Mimi nimekwambia goli zuri ni moja tu la kwao la Mutale, mengine yote papato papato.
Kwa kati ya yale magoli matatu ile rekodi ndio nzuri zaidi.
La kwetu ndo zuri zaidi.
Eh?
Hata man of the match atakiwa atoke Mbeya City, ni basi tu ushindi ndio umewapa nafasi wale.
Ah, Kipotoshi chukua man of the match na mmefungwa tatu.
Kwa Kipotoshi, nataka kuniambia Simba wamewahujumu
Hajatuhujumu, wamecheza mchezo ila nanili Tanzimeni huyu aliyekuwa pembeni huyu Huyu mshikaji sasa hakuwa fair.
mwanamke? Alikuwa fair. Alikuwa anaangalia sana upande mmoja.
Alikuwa anachelewa yani kukaa kwenye nanili kwa sababu mimi nilikuwepo pale. Jamani, mtatua mashabiki wa Simba sasa.
Okay. Okay. Subiri kwanza kidogo tutoe taa. Natoa taa. Toa taa, toa taa fast. Au kwamba hamna mtu mwenye taa jamani hapa? Au hii hapa, hii hapa. Ah, okay.
Jamani, haraka haraka nimefungwa na itabidi niondoke nikapumzike.
Haina shida, haina shida, haina shida. Kwa Kipotoshi, una lipi la kuambia wana Mbeya City wenzio?
Wasikate tamaa, tunaenda kuisupport timu kwa ajili ya kurudi ligi kuu basi.
Tunaitaka. Okay.
Tuna kauli yetu moja, tunaitaka ligi kuu huku sio kwetu.
Tunaitaka ligi kuu, tumerudi kujifunza.
Mnaitaka?
Ligi kuu huku sio kwetu.
Okay, kwa maana yake msimu ujao tunatarajia Mbeya City mnarejea katika ligi kuu.
Tuko nafasi ya pili na tuna mechi nne zimebaki, mbili nyumbani, mbili away. Kwa hiyo tuko vizuri.
Na Mbeya City umeanza kuishabikia muda mrefu sana.
Nimeanza 2012. Yes. 2012 ndo nimeanza kushabikia Mbeya City, lakini before hapo nilikuwa sina timu ambayo naishabikia.
Kwa katika hizi timu kubwa huna hata moja hizi.
Sina hata moja.
Wewe ni Mbeya City.
Mimi Mbeya City damu. Mimi ni Mbeya City na Liverpool ndo timu zangu.
Ah, ndio timu zako.
Hizo zikifungwa wewe unaumia.
Kwa hizi njano na nyekundu huna timu wewe.
Hapana, kwa kweli hizo sina. Ila wakikuja kukutana hao Simba na Yanga inabidi nivae upande wa Yanga kwa sababu Simba si wamenifunga. Naombea na wao walipiziwe kisasi.
Kwa mfano ile dabi ikija ikipangwa waje wacheze.
Ikipangwa tena wapigwe. Wao si wametukamia sisi, yani wanaingiza wachezaji wa ukweli ukweli kabisa, sisi wakati tuko ligi daraja ya kwanza. Yaani walimu hawana sifa. Wana sifa kweli hawa.
Kwa wameingiza wachezaji wa kweli kweli.
Sisi tukajua wanatania bwana, sisi tunatania tulivyofunga lile moja tukaona wamechukia ukweli ukweli.
Kuingia, lakini mmefungwa.
Eh? Tunamshukuru Mungu mchezo umemalizika. Hizi goli ambazo tu zimepatikana sio nyingi sana kimchezo. Ni vile tu mambo hayajaenda vizuri upande wetu.
Okay. Sawa sawa. Basi shukrani sana.
Asante sana wazee wangu.